Licha ya serikali kuifanya mikoa ya Lindi na Mtwara kuwa kitovu cha ukuaji uchumi kutokana na uzalishaji wa gesi na mafuta, bado mikoa hiyo inakabiliwa na tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara na uhaba wa maji. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa 28 wa chama cha wafanyabiashara wa viwanda na kilimo TCCIA mkoani Mtwara, wafanyabiashara hao wamesema kuwa tatizo la kukatika katika kwa umeme kunaathiri biashara zao.
Kuhusu matatizo ya upatikanaji wa nishati ya umeme. Inaonekana wananchi wengi wanakosa kupata taarifa ya sababu ya tatizo lililopo, hatua zinazochukuliwa na watarajie nini na lini. Tatizo la umeme limekuwa ni kero na limeathiri kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara wengi, hususan wanaotegemea nishati hii katika uendeshaji wa shughuli zao za biashara.
Tatizo la kukatika katika kwa umeme linatuathiri sana, hasa katika pande zetu za kibiashara, kwa sababu unaweza ukawa uko kwenye system zile za kibiashara, vitu ambavyo inahitajika umeme, lakini utakuta umeme unakatika mara kwa mara. Alafu tatizo la pili, hao wenzetu wa nishati, watu wa umeme hawa, yani taarifa zao hawana taarifa rasmi, yani umeme wanakata tu bila taarifa.
Na hii inaleta athari sana kwa hao wafanyabiashara, hasa hususan wafanyabiashara wadogo. Wafanyabiashara wengi wadogo wanategemea sana umeme, na kwa kukosekana huku kwa umeme kunasababisha kupungua kwa mapato.
Lakini tunachowaomba wale wahusika ni kwamba pindi inapokuwa kuna tatizo, basi watoe taarifa mapema kwa wadau, ili ile tatizo tuweze kujua namna ya kuweza kukabiliana nalo kwa kipindi kile ambacho kuna tatizo, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea, wanasema juu ya uwezo wao. Lakini tunawaomba walifanyie kazi kwa wepesi zaidi, ili uwekezaji huu ambao unaoendelea basi uendane na kasi ya umeme, kwa sababu tunaamini kwamba hii gesi inatoka huku kwetu.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amewatoa hofu wafanyabiashara hao na kueleza kuwa ipo mikakati inayotekelezwa ili kumaliza tatizo hilo hivi karibuni.
Lakini kukatika kwa umeme, hili ni tatizo kwa mkoa mzima wa Mtwara na Lindi, na kubwa lilikuwa sio kwamba hatuna umeme wa kutosha, kubwa ilikuwa ni miundombinu ya kusafirisha umeme. Wanamtwara ni mashahidi, Mheshimiwa Rais amefanya ziara hapa ya kikazi, tumeenda kuona umaliziaji wa mitambo ya kusukuma umeme ili kuondokana na swala la kukatika katika kwa umeme. Tuliahidiwa mwezi Mei itakuwa imekamilika, na mpaka jana nimepata taarifa wanaanza kushifti sasa kutoka kwenye mfumo wa zamani kuingia kwenye mfumo mpya. Maana yake ule mradi umefanya nini? Umekamilika, na eneo hilo limeshafanyiwa kazi, itabakia kuwa ni historia.
Kikao hicho kimehudhuriwa na wafanyabiashara kutoka katika wilaya za Tandahimba, Newala, Masasi na Nyumbu, Mtwara pamoja na wafanyabiashara kutoka mkoa wa Lindi.